Wateja wengi wanachukua udongo sana, ni mwingi, wengine 5, wengine 10. Naweza kakaa siku 2-3 alafu ndo akaja tena.
Sauti ya Asiraji Ali Ramazani, mfanyabiashara ndogo ndogo soko la Mwananyamala, hapa anaeleza watu gani haswa ndiyo wateja wake.
Wanaopenda sana kula udongo ni wanawake, sana sana wajawazito ndo wanapenda. Wapo hata wanaume ambao wanakula udongo. Kuna udongo wa ugwadu, kuna wa baridi, kuna mweupe, ipo aina nyingi. Ya, udongo wa Pemba ndo yani ndo huo ugwadu, yani una ugwadu ugwadu, ndo maana ndio hata kina mama wajawazito wanapenda sana kutumia.
Udongo huo huchimbwa sehemu maalum kisha kuuloweka, baadaye kuuponda, hukatwakatwa matonge na kuuviringa, hukaushwa na kupakiwa kwenye mfuko tayari kwa kuuzwa. Kwa kuwa wanaouziwa udongo huu huutumia kwa kula. Je, suala hili kiafya limekaje? Biata Shekalage ni mtaalamu wa afya na lishe katika hospitali ya mkoa ya rufaa ya Mwananyamala.
Ukiona mtu ana hiyo hali ya kutamani kula vitu ambavyo sio chakula, mara nyingi chanzo kinakuwa ni upungufu wa virutubishi, kama upungufu labda wa madini ya chuma au upungufu wa madini ya zinki, au ana utapiamlo tu ambao ni hali ya kukosa aina fulani ya virutubishi kwenye mwili wake.
Pamoja na wajawazito wengi kupenda kula vitu visivyo chakula ukiwemo udongo, pengine swali la kujiuliza hapa ni kwamba wako salama kiasi gani?
Mwanamke mjamzito au anayenyonyesha, tunashauri ale mlo kamili unaojumuisha makundi yote ya chakula katika uwiano sawa, kiwe ni chakula cha kutosha. Na ni muhimu wanawake kuhudhuria kliniki na kuzingatia maelezo yanayotolewa na wataalamu wa afya.
Je, elimu ya afya ya chakula kwa wajawazito imekuwa ikiwalinda vipi na matumizi ya vitu visivyo vya chakula? Mama Abdul Jamal ni mama anayetarajia kupata mtoto wa pili.
Kuanzia kipindi cha awali cha mtoto wangu wa kwanza, nilikuwa napenda sana kula mkaa. Walinishauri niache, una madhara kiafya. Wanatushauri tule mara 5 kwa siku, mlo wa kawaida mara 3 na mlo wa ziada mara 2, vyakula tofauti tofauti. Wataalamu wanashauri kama unaona hali ya kula udongo au mkaa na vitu vingine, ni heri pipi kali utafune, itasaidia kuondoa ile hali ya kula ya kutamani mkaa au udongo.
Utafiti uliofanywa na shirika la African Council for